Tafuta ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa. Manake kama umepata, usitazame hapa tu, angalia Mungu nifanye nini kingine. Endelea kumtafuta Mungu sana, Mungu atafanya makubwa. Maana wanamcha Bwana lakini bado wanaitumikia miungu yao.
Amina.
Ndio neno hilo hapo limethibitisha. Wanamcha Bwana lakini bado wanatumikia miungu yao.
Yeah.
Bwana anaenda anakuvusha level nyingine ya baraka. Lakini mtu fulani amepewa kaduka, amekaa hapo, ndio hapo hapo anakatazamia, kana mnyima raha hata kuja kanisani. Alikuwa anaanza vizuri alipokuwa hana kazi, alipopata kazi kanisani humuoni tena. Najiuliza, huyu pole sana, hujui Bwana atakasambaratisha hako na utafutwa. Nasema ukweli, utafutwa, hautatambulika tena, cheo chako hakitakuwepo tena.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatembei tena katika hilo. Mungu anataka kuvushe ng'ambo nyingine ya baraka.
Amen.
Kikishuka kile, manake ndio kwisha habari yako. Utayasahau mashaka yako, itakuwa kama maji yanavyoteremka. Manake maji yakipita yamepita, sio yale tena. Sema amen. Hello, Bwana Yesu apewe sifa na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Ninachunga katika kanisa la Shalom. Napatikana hapa Dar es Salaam. Kuna sehemu moja inaitwa Mbande, lakini kuna kituo kinaitwa Kiponza, ndio ninapatikana hapa. Karibuni sana. Huduma hii imeanza mwaka 2021 ambao ni mwaka jana. Ilikuwa ni mwezi wa 8, tarehe za mwishoni tumeanza huduma hii. Tunamshukuru Mungu, tulianza huduma hii kwa shida sana, kwa changamoto sana, lakini kadri ya siku zinavyozidi kuendelea tumekuwa tukimuona Mungu akiendelea kuwafungua watu, akiendelea kuwaponya watu, akiendelea kuwainua watu. Tunamshukuru Mungu kwa hadi hapa tulipofika. Mazumuni ya huduma hii ni kuwafungua watu, kuwafundisha watu, kuwabariki watu. Kwa kusema hivi, maana yake kuna wengine ambao wanalaani watu, yani katikati yao kuna laana inatoka. Kwa nini nasema hivi? Biblia inaeleza kwa habari ya mtu mmoja ambaye kinywa chake kinatoka laana na baraka. Kuna watu wakataka kwenda kuwalaani wana wa Israeli, lakini tunaona kwamba Mungu akazuia lile jambo.
Kwa hiyo mazumuni yetu ya huduma hii tulionayo ni kuwabariki watu, kuwafungua watu, kuwaombea watu, lakini pia kuwafundisha neno. Kwa nini? Kwa sababu neno ndio msingi wa kila kitu. Haya yote hatuwezi tukayafanya isipokuwa pana neno. Kukiwepo neno, basi tuna uwezo wa kumfungua mtu kupitia hilo neno. Pakiwepo neno, tuna uwezo wa kumbariki mtu. Pakiwepo neno, tuna uwezo wa kumwombea mtu na akafanikiwa. Lakini kama hapana neno, hapo hapana kufunguliwa. Asante. Utofauti wa Tito na wachungaji wengine, na niseme kwamba utofauti wa Tito ni Tito anapenda sana kweli, anapenda kuisema kweli. Tito hana mambo ya kupindisha hivi na hivi. Tito amenyoka kwenye kweli. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo Tito anapenda sana kweli, lakini pia Tito anapenda sana kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka afanye nini kwa siku ya leo. Tito hana kawaida ya kuangalia nyakati zilizopita, mambo yaliyopita. Tito anamsikiliza Roho Mtakatifu kwa hivi leo, kwamba Roho Mtakatifu anataka leo kitokee nini, jambo gani litafanyika. Ana kawaida ya kumsikiliza namna hiyo. Kwa hiyo utofauti wa Tito na wachungaji wengine, Tito anapenda sana ukweli, lakini pia Tito anapenda sana kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa habari ya leo. Manake hana kawaida ya kuangalia juzi Bwana alifanya hivi. Tito anaangalia leo Bwana anafanya nini, atafanya nini. Hana kawaida ya kutazama mambo yaliyopita. Kwa nini? Kwa sababu wengine wana kawaida ya kutazama yaliyopita. Kwa namna gani? Kwamba umemuona yule alipona kupitia mkono wangu, mimi sina hiyo. Mimi nachoangalia leo, Bwana walete wengine leo, wakombolewe leo, kwa sababu huduma hii ipo kwa ajili ya kuwafungua watu, kuwakomboa watu kama kusudi la Kristo. Amen. Pigwa vita sana, amekatishwa tamaa sana, lakini hakukaa kwenye ile vita, hakukaa kwenye kukatishwa tamaa, alisonga mbele. Kwa huyu Tito, huduma yake imeanza kutoka kwa baba yake wa kiroho. Ameendelea, ameendelea, na yeye akapata neema, akasikia sauti ya Bwana, akaingia kazini kutumika. Kwa nini? Kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Watu wengi tumekuwa tukiganda kwenye kanisa na huduma zetu zinafia ndani. Kwa hiyo unapoona kwamba Bwana ameniita katika hili, utachukua hatua. Kwa Tito huyu amelelewa, Tito huyu amekaa kwenye mafundisho, Tito huyu amewaheshimu viongozi, Tito huyu amewatii viongozi, hadi leo amesimama kuwa kama mchungaji. Amen. Kwenye maisha yangu leo hii ninatangaza hiyo hali iniachie. Amina. Nashukuru sana. Na kama nilivyokwisha kusema kwamba huduma hii tumeanza mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2021. Maana yake huduma yetu bado ni changa, tuna uhitaji wa vitu vingi. Tunahitaji tupate kiwanja cha kwetu, lakini pia tunahitaji tupate viti mahali hapa, kwa sababu imefika hatua watu wanaokoka wengi, lakini wanakosa mahali pa kukaa. Tumekuwa tukienda kukodi viti, sasa hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amebarikiwa, tunaomba support yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 6, anasema hivi: Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmependa mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Haya maneno yote yamezungumzwa, lakini sosi kuu Mungu anasema hivi, je, ni wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba zenu nzuri zenye mapambo, alafu mimi ninakaa hali ya kuharibika, mahali pa kuharibika, au nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika? Manake kwamba watu wengi wamekuwa wakienda mahali kusaidiwa, kuhudumiwa, lakini wamekuwa wakificha mkono wao, hawataki kuachia baraka na wao pale. Manake nini? Wengine huwa wanaona kwenye mitandao, wanabarikiwa kwenye mitandao, lakini pia wanashindwa kumtolea Mungu sadaka ili wale watu waendelee kuhubiri injili ya Bwana. Kwa hiyo mimi ombi langu, wana wa Mungu, kupitia maandiko haya, Mungu anatuasa leo, yeye nyumba yake inakaa hali ya kuharibika. Mfano kama mimi hapa, hii nyumba ya Mungu asilimia kubwa sana nimeendelea kuonyesha nguvu ambayo neema ya Mungu amenijalia, lakini pia na baadhi ya watu wameendelea kutusupport. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo hata wewe ambaye Mungu amekubariki popote ulipo, kama uko Tanzania, kama uko Ulaya, kama uko popote pale, mwana wa Mungu, ninaomba kwa baraka aliyokubariki Mungu utusapoti ili tuweze kupata uwanja wa kwetu, lakini pia tuweze kupata viti vya kuweza kuwepo mahali hapa, na Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Huyu Tito ambaye yuko hapa anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu saizi huduma kubwa, watu wengi wanaingia mitandaoni, tunawapata mitandaoni ambao wanahubiriwa na wanabadilika njia zao. Kwa hiyo YouTube nipo kwa jina la Mantito, linatumika hivyo kule YouTube, linatumika hivyo jina la Mantito, lakini pia TikTok linatumika jina la Mchungaji Mantito, lakini pia Facebook linatumika jina la Mantito, lakini pia Instagram linatumika jina la Mchungaji Mantito. Hii Mantito isikutie wasiwasi. Man, kuna utofauti wa man na men. Men ni mwanaume, man ni mtu. Kwa hiyo man inasimama kama mtu. Kwa hiyo useme mbona mchungaji ana jina la man, yeye huyu muuni? Sio muuni. Usinihukumu kwa namna hiyo. Ninapozungumza Mantito ni mtu Tito, yani ile ni mtu, sio man, ni man. God bless you. Kama mtu una mchango wako, una sadaka yako, unatamani kutusapoti au unatamani kupata ushauri wa namna yoyote, namba zetu za simu ya WhatsApp ni 0622848457, 0622848457. Hiyo ni namba ya WhatsApp, lakini pia wengine wanatamani kutusupport kwa njia ya namba nyingine tofauti na hiyo, kwamba kuna namba ya Voda ni 0744 087 855, 0744 08 08 78 55. Lakini pia kuna namba ya Airtel ni 0789 17 03 80. Hizi namba zote zimesajiliwa kwa jina la Tito Japhet Mwalongo. Basi mwana wa Mungu, popote pale ulipo, iwe upo kwenye gari, iwe upo kitandani, umelala, unaumwa na unatufuatilia masaa haya, ninaomba saa hii uinue mkono wako uweke kwenye kifua chako na kwenda kuomba na wewe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya madhabahu hii ambayo saa hii Bwana Yesu tumesimama, tuko mbele zako. Tunaamini, nasema katika kitabu kile cha Isaya, mkono wako sio mfupi. Ninaomba unyoshe mkono wako saa hii ukamguse mama huyo aliyelala kitandani, anapitia ugonjwa huo, iwe ni kansa, iwe mapafu, iwe ni moyo, iwe ni maumivu ya kichwa. Bwana Yesu, ninaomba umponye. Lakini pia yuko baba huyu amekuwa anapitia mambo magumu sana. Siku ya leo ninaomba umguse pale alipo. Bwana Yesu, badilisha yale mambo magumu. Tazama, Petro alipoanza kuzama alisema, Yesu nishike mkono. Ninaomba mshike mkono baba huyu.
Amekuwa anapitia mambo mengi sana, familia inamchanganya, watoto wake wanamchanganya, ndugu zake wanamchanganya, biashara, ajira inamchanganya. Wewe ni Mungu. Lakini pia Baba, tazama, wako watoto ambao wanasoma, ninawaombea wote, wengine wanapokuwa mashuleni, wengine wako mabweni. Bwana, ninaomba uwaponye huko waliko, zile nguvu za ibilisi za adui zinazopita kwenye mashule yao nazikemea katika jina la Yesu Kristo, nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya Tanzania, naiombea Tanzania ikawe ya amani. Namuombea Mama Samia Suluhu, rais wangu, namuombea makamu wa rais Filipo Isdor Mpango. Naomba kwa ajili ya bunge, naomba kwa ajili ya watendaji wote, naomba kwa ajili ya wanajeshi wote, naomba kwa ajili ya mapolisi wote, naomba kwa ajili ya wenyeviti wa mtaa wote, katika jina la Yesu. Bwana, uwalinde, uwapiganie katika kazi hii ya kulinda taifa letu, ukawe pamoja nao. Viongozi wetu wa taifa ukawe pamoja nao. Lakini pia Bwana, sijawasahau maaskofu, wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti na walimu, na waombea wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, watie nguvu, waendelee kukutafuta na kukupendeza wewe na kuwafanikisha katika mambo yao yote, ni katika jina la Yesu. Amen.